Nguvu ya Bwana ilikuwa imepotea. Ni kipindi ambacho uwepo wa Bwana ulikuwa umepotea. Habakuki anasema, E Bwana, tumesikia habari zako ya kwamba katika kipindi cha nyuma uliweza kugawanya bahari ya Shamu ikapasuka, Israeli wako wakapita. Tulisikia matendo mengi ikiwemo kusimamisha jua, wana wa Israeli wakashinda vita. Lakini Habakuki analia, anasema katika zama hizi Mungu hatuoni mkono wako, katika zama hizi hatuzioni nguvu zako. Habakuki anasema Bwana, fufua kazi zako. Hivyo tunaposema uamsho tunamaanisha ni kumwona Mungu zaidi zaidi. Tunaposema uamsho tunamaanisha ni nguvu ya Mungu kuonekana. Na tulipokuwa tunasema kijana na uamsho, tukasema kuna maswali ambayo kijana lazima ujiulize: kanisa limetoka wapi? Kanisa lipo wapi? Na kanisa linaenda wapi? Lazima tujiulize, ibada zenye moto wa Mungu zimeenda wapi? Lazima tujiulize, ziko wapi zile kwaya zenye uwepo ambazo zikiimba wagonjwa wanapona, ambazo zikiimba mapepo yanakimbia, ambazo zikiimba Roho Bwana anatawala. Hivyo tukaona maana ya uamsho katika pande tatu. Maana ya kwanza tukaona ni maana ya kawaida, tukasema maana ya uamsho ni kufufuka. Tunaposema uamsho tunamaanisha ni kufufuka.